Mlituambia tuache lawama tufanye kazi, na sisi tumeamua kufanya kazi. Sasa msituambie tuache kazi tusikize miziki yenu, tupo kazini. Hatuwezi tukaacha kazi tukasikiza miziki yenu. Kazi ni kazi bro, tupo kazini. Msituambie go YouTube sijui ka subscribe my no, tupo kazini. Tupo kazini, kazi ni kazi, wafanya kazi wenzangu hai. Tuendelee na kazi maana sisi ni watu wa kazi. Vibao kata vishaanza huko. Bado wengine watafata. Leteni vibao kata, mtuoneshe viuno vyenu vigumu kama vichwa vya mbwa. Hai, tupo kazini eh. Naomba msitu disturb, disturbance. Mtajua huko huko ku disturb, disturb, disturbance, disturb this. Niandikeni kwenye comment neno.
Namwambie huyo Christina Shusho asijaribu kanyaga Kenya pia. Akae huko kwa Watanzania waimbie huko. Tuko na masimasika. Tumekasirika vibaya sana. Na huyo sijui Simba, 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 the only Simba we know is Arati.
Just being in a place where I wanted to forget I was even Nigerian. You understand? Like, I wouldn't even...
What? Why did that come about? Did you wanted to? Did you need?
Bro, I wasn't, to be honest, I wasn't proud to be Nigerian, bro.
Why?
It wasn't really a proud thing to be at the time.
Yes.
You feel me? Like, and that's the truth. It wasn't.
Diamond, wewe ndio unajua kuimba kuliko wanaimba yote. Kuliko watu wanaimba. Wewe ndio unajua kuimba Diamond, wewe ndio naongea na wewe. Hii Kenya si yenyu. Hii Kenya si yenyu, na hii we Kenya yenyu huko huko Tanzania, huko ndio uko na authority ya kuongea. Wewe Diamond, hakuna siku utarudi hapa. Sisi tutaki watu mwenye wako na tabia mbaya.
Alright guys, manze, mimi nawaambia kama kuna watu wenye wanaumia, yani wanateseka hii msimu ya Christmas ni wasanii wa Tanzania. Those people are suffering. Yani ni kama ile wimbo ya BN waliimbia hao. Ilikuwa inafaa ikuwe all Tanzanians artists are suffering. All artists in Tanzania are suffering. Kwa sababu those people are going through a lot. Mimi nakuambia si views hawana, si show hawezi piga. Sasa hawezi piga show Tanzania. Na unajua hii ndio time yenyewe kuna kuwa na zile ma Wasafi Festival, ma sijui nini festival, zile zenye wasanii wanakaa. But sasa they can't do that. Why not? Kwa nini? Kwa sababu hawana mafans. Mimi nakwambia, by the way, particularly hata Harmonize alikuwa na album launch, but unfortunately he cannot. Hawezi. Nandy alijaribu sijui kuweka nini, ilikuwa cancelled out. Mimi nakwambia ni kugumu huko. Ni kugumu. Ndio maana sasa this inawafunza kitu moja. Kukuwa na mafans, yani inafaa ukuwe una feel pain ya mafans. Si ati mafans wanauliwa na wewe badala upost hizo, uona post challenges zako za kitoto. Mimi najua by the way maybe mnaogopa kupost nini nini, but hata mngeachana tuna hapo. But manze kukua together with your fans matters a lot. Let us listen to Harmonize speaking about his album launch which he cancelled.
What up, family? This is Konde Boy. I made this video urgently to tell you about my album. Couple times I've been telling you about my album. I made the album and all that. You understand? So yeah, man. So I'm not really, really sure that album is going to come out this year. You understand? Like I've been trying to talk to my label, my management, and to see how we can push it to the next year. You understand? We all just needed to pray everything get back together. You understand? So God bless Tanzania, God bless Africa, God bless Nigeria, God bless South Sudan. You understand? Must have been happy to see that video talking about us, as Tanzania. So yeah, let's pray together, everything get back together so we can enjoy this part of the work. You understand? Yeah, man. And Mungu alaze mahali pema wote waliotangulia, all the angels we lost, you understand? Mungu alaze mahali pema.
Actually, yani wasanii sasa hivi ni wanahangaika sana kurudi on trending. Mwingine mpaka anaandaa kibao kata. Really? Kwa nyakati tulizonazo hizi mtu msanii anaenda anaandaa kibao kata. Mwingine kaposti wimbo huko hata hujatrendi. Dada yenu yule wa chumbani kaposti wimbo huyo hapo ameganda. Huu ni muda wa kuandaa kibao kata kweli wasanii, are you serious? Ni muda wa kuposti nyimbo muda huu, are you serious? Sijawahi kuona watu wana roho ngumu kama wasanii wa Bongo.
Fucking do it.
So when I stand up here and I see you over there with your girl sleeping in front of me, this is the front door, bro. You understand? So please take that front door. Huh? Fast. Fast. Take her home, take her home, take her home. Bro, I'm not doing no more song until you take her home, bro. Real life. You're taking the fucking piss, bro.
Mwingine mwenye anaumia namba 2 ni Burna Boy from Nigeria. Wewe pia ndio mwingine. Huyu unajua, wacha niwaambie kiburi, manze, respect your fans. Bana, by the way, wacha nikwambie, unajua kitu moja wasanii wajuangi ni that it's us as the fans ndio tunafanya unapata hizo ma online streams, unapata hizo ma views zinafika ma 10 million. It is us wenye tunajaza concert zenyu. It is us wenye tunafanya unapata hiyo growth. Hiyo ni kitu yenye wasanii wengi wanasahau, na especially from Tanzania na pia huyu Burna Boy. Burna Boy alichuja ati kwa sababu wafana alikuwa analala kwa show yake akiperform, akampatia, akamrudishia pesa yake, alafu akamwambia atoke. Alafu akasema kitu kingine ati is not proud of Nigeria. Do you know what happened next? Aliweka concert. He, mimi nakwambia watu walikosa kukuja. Hivyo ndo inafaa by the way. You should respect your fans, you should be together with your fans. If your fans are suffering, you should be with them. They are supposed to be like your family. Like your family. Mimi nakwambia Burna Boy alipiga show akiwa peke yake kwa sababu ni kunoma. Ni kunoma. Na mimi na imagine tu ingekuwa ni Kenya. Unajua Wakenya sasa ndio wanakuwaga wanoma. Wakenya sasa kwa vitu kama hizo, ingekuwa ni noma. Mimi nakwambia imekuwa mbaya, inakaa mbaya. Na imagine na ni show ya majuu na lakini hakuna mafans. Mimi nakwambia, look at it.
Make this shit up. This is Burna Boy's show last night in Houston, Texas. If this can happen to Burna Boy in Houston, then I fear for his future in America, in the USA. Because Houston is a place in the US where the Afrobeat culture is at its peak. Like Burna Boy, if you've ever attended any Burna Boy's show, you understand that people start coming way earlier for them to get access to the auditorium, because it takes time to fill auditorium, to fill people in, to sign people in, for tickets to be checked. But look at the time. You might think, okay, this is 8:30, maybe the show started later and people came later. This is when Burna Boy was performing. If you know Burna Boy, you know that Burna Boy's show is always packed. Burna Boy sells out 90,000, 100,000 capacity, sold out, max. Look, if Burna Boy does not take his arrogance, people are beginning to talk about it. People are beginning to complain about his attitude. Some people say, no be attitude that they listen to that music. Music makes sense. No be his attitude. That attitude does not matter. Yankee no be Naija. Yankee no be Naija. If they can cancel R. Kelly, if they can cancel Usher, Kanye West, who is Burna Boy to them? How can someone buy a ticket and come to see you, someone that is supporting you, you are treating the person like
That should teach you guys next time, respect your fans, love your fans bana. Si tukishafika huko juu kiburi na kuingia. Na me that's why I love a Kenyan artist bana. Mi sijaona Kenyan celebrity wakiwa na kiburi ama nini. Kama Kenyans are suffering, they will either not post ama they will be together with the people. Huwezi ona ati mtu anaenda against the people ama mtu time yenye watu wanalia anapost vitu za ushenzi. You can never see something like that. Ama ati celeb anaongelesha fans vibaya. Hata huku Kenya ni kubaya design hadi ma podcast wanaogopa ma fans. They can cancel you out. Mimi juzi kuna video yenye nilipost hapa sijui ya Kenyan male na ni Nigerians lady ndio walikuwa na complain kuhusu Kenyan lady the way they are not romantic. Mimi nakwambia I was almost losing my YouTube channel kwa sababu Wakenya tunakuwaga hivyo. I had to delete the video. Kenya wataki, you have to respect it. Though pia inafaa to respect freedom of speech by the way, kwa sababu why not, why attack every time? But otherwise Wakenya tunawaga together. Huwezi pata hiyo shenzi ya kina Burna Boy, ya kina Diamond. You can never find something like that in Kenya because we love each other and we respect each other. Niambie hapo kwa comment section what you think about this video. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and of course kama uko na kitu unataka kunisupport, that is my tin number. I will appreciate. See you in the next video.